Ninakushukuru kwa neema hii na kwa kibali hichi ambacho umenipa siku ya leo, ili niweze kujihudhurisha mbele zako, ili upate kuifungua kazi ya mikono yangu, baraka zangu, mafanikio yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa neema hii, na siku hii ya leo ni siku maalum kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu mimi, ili nipate kufunguliwa baraka za mikono yangu na hatua zangu na kipato changu na uchumi wangu katika jina la Yesu. Nimefanya kazi muda mrefu, sijapanda cheo, sijapata promotion. Nimefanya kazi muda mrefu, lakini kazi haijanipa matunda yake, haijanipa matunda yake katika jina la Yesu. Nimefanya biashara muda mrefu, lakini biashara haijaongezeka, haijaongezeka. Hatua za biashara yangu, hatua za biashara yangu na mikono yangu imefungwa katika ulimwengu wa roho ili biashara isiongezeke katika jina la Yesu. Nimefuga sana, nimelima sana, lakini sikupiga hatua. Wengine wamefanikiwa katika ufugaji, lakini mimi nimekwama. Wengine wamefanikiwa katika kilimo, lakini mimi nimenasa. Wengine wamefanikiwa kwenye biashara, lakini mimi nimeharibikiwa. Wengine wamefanikiwa kwenye kazi hii hii, lakini mimi wamenizuia, wamenishikilia. Leo Bwana, ninasogea mbele zako, ninakuja mbele zako, ninayabatilisha yale maneno yasiyofaa, yale maneno yasiyo na maana, na ambayo kwa hayo nimeshtakiwa nayo, nimehukumiwa nayo, nimetegwa nayo, nimekamatwa nayo, ninayatengua, ninayabatilisha, ninayafuta maneno hayo yote, maneno hayo yote, ambapo shetani amepata nguvu ya kushikilia mikono yangu, baraka za mikono yangu, hatua zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo, leo inaachiliwa, inaachiliwa. Mikono hii inaenda kuachiliwa, inaenda kuachiliwa. Mashetani wote, majini wote, mapepo wote, majoka yote, waliotushikilia, waliotushikilia, waliofunga mikono yetu, waliofunga hatua zetu, leo anaenda kuachia, leo anaenda kuachia, leo anaenda kuachia, leo anaenda kuachia kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Ewe joka, ewe kuzimu, ewe kuzimu, uliyeshikilia mikono hii, uliyeshikilia mikono hii, achia mikono yangu, achia mikono yangu na baraka hizi, baraka hizi ulizozishikilia, ulizozishikilia, leo unaachia mikono yangu. Kibali cha biashara, kibali cha biashara unaachia sasa hivi, unaachia sasa hivi, unaachia sasa hivi. Ewe mfanyabiashara uliyeshikilia mikono yangu, uliyeshikilia baraka za mikono yangu, Hautaki nifanye biashara, hautaki nifanye biashara, umenizuia. Kila ninachofanya, kila ninachoanza kinaharibika, kinaishia njiani. Kila anayetaka kunisaidia, kila anayetaka kunisaidia, unamzuia asinipe mtaji, unamzuia asinipe mtaji, kwa sababu hautaki nijenge, hautaki nijitegemee, hautaki nijitegemee. Na muda wangu wa kujitegemea umefika, muda wangu wa kujitegemea umefika, muda wangu wa kujitegemea umefika. Nimtegemee Yehova, sio mwanadamu tena, sio mwanadamu tena. Nimtegemee Yehova, sio mwanadamu tena. Achia mikono yangu, achia uso wangu, achia uso wa kibali, achia uso wa kibali, kinywa cha biashara, maneno ya ukarimu, maneno yaliyojaa neema, maneno yaliyojaa neema ambayo wewe umeyazuia, ambayo wewe umeyazuia, na uso wa biashara, sura ya biashara, mvuto wa biashara, leo unaachia, leo unaachia. Nimetambua muda wangu umefika, muda wangu umefika wa kuwa mfanyabiashara mkubwa na kuwa na nyumba yangu kubwa, nyumba yangu kubwa, nyumba yangu kubwa, nyumba yangu kubwa. Sio nyumba ya kupanga, ni nyumba yangu, ni nyumba yangu. Nitajenga kwa biashara ninayofanya, biashara ninayofanya, biashara ninayofanya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe uliyeshikilia uwezo wangu wa kumalizia nyumba yangu, wa kujenga nyumba yangu na ikamalizika, leo unaachia, leo unaachia. Ewe mfanyabiashara uliyeshikilia biashara zangu, uliyeshikilia baraka za mikono yangu, uliyeshikilia ndoa yangu, baraka za ndoa yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, leo navunja vifungo vyenu, napasua vifungo vyenu, na katakata kamba zenu zote, kamba zenu zote, kila kamba iliyonishikilia, iliyonishikilia ya biashara, leo mnaachia mikono yangu. Achia mikono hii, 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 mikono yangu ya biashara, mikono iliyobarikiwa kupika, mikono iliyobarikiwa kuuza, mikono iliyobarikiwa kutengeneza, kuandaa biashara ikapata kibali machoni pa watu, ikapata kibali machoni pa watu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo kazi ya mikono yangu inaenda kuachiwa, inaenda kuachiwa. Achia kazi ya mikono yangu, kazi ya mikono yangu iachie sasa hivi, achia sasa hivi, achia sasa hivi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe unayenizuia, ewe unayenikwamisha, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, ninakuteketeza. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Nayeyusha kamba zako, vifungo vyako, na vikatakata, na vipasua, na vipasua. Achia! Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri na nina biashara kubwa. Wewe unayemtumia mtu yoyote kunizuia kufanya biashara kwa sababu unajua nimebarikiwa kwenye eneo hili. Mungu amenipa mikono ya biashara na kinywa cha biashara na nyota ya biashara. Mimi nina nyota ya biashara, Mungu ameibariki kazi ya mikono yangu.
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 Achia!
Achia!
Ewe joka la umaskini, ewe joka la umaskini, ewe mzimu wa umaskini ambaye unanizuia kila nikianza biashara, tatizo linatokea kwa mama, tatizo linatokea kwenye familia, la kunirudisha nyuma, la kunirudisha nyuma, magomvi yanatokea, magomvi yanatokea kwenye familia ya kunirudisha nyuma.
Ewe joka la umaskini, ewe joka la umaskini, ewe mzimu wa umaskini ambaye unanizuia kila nikianza biashara,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo navunja agano lako na madhabahu yako, na madhabahu yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, navunja kila agano, navunja kila mkataba, navunja kila ushirika, Achia!
Achia!
Uchumi wa familia, uchumi wa familia, na kazi ya mikono yangu iachie kuanzia sasa, achie kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho ya utapanyaji, kila roho ya kudhulumiwa, kila roho ya kutapeliwa, inasimama kinyume na hiyo roho, inasimama kinyume na kazi ya aina yoyote ya yule adui, Ibilisi na shetani, Ibilisi na shetani, katika jina la Yesu, achia kipato changu, achia fedha zangu, leo nazitaka fedha zangu, leo nazitaka fedha zangu, sasa hivi, fedha ulizoiba, fedha ulizonipola, fedha ulizoninyang'anya, fedha ulizonitapeli, fedha ulizosababisha hasara na magonjwa mbalimbali, taabu na mateso, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, leo naifungua mikono yangu, nafungua hatua zangu, ili malengo yangu yapate kuthibitika, yapate kutimia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninavunja vunja nguvu zote za yule adui zilizoshikilia mikono yangu, zilizoshikilia kipato changu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia baraka za mikono yangu, achia baraka za mikono yangu, mafanikio yangu, katika jina la Yesu.
Inasimama kinyume kazi ya aina yoyote ya yule adui, Ibilisi na shetani, Ibilisi na shetani, katika jina la Yesu, achia kipato changu, achia fedha zangu, leo nazitaka fedha zangu, leo nazitaka fedha zangu, sasa hivi, fedha ulizoiba, fedha ulizonipola, fedha ulizoninyang'anya, fedha ulizonitapeli, fedha ulizosababisha magonjwa mbalimbali, taabu na mateso, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, leo naifungua mikono yangu, nafungua hatua zangu, ili malengo yangu yapate kuthibitika, yapate kutimia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninavunja vunja nguvu zote za yule adui zilizoshikilia mikono yangu, zilizoshikilia kipato changu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia baraka za mikono yangu, achia baraka za mikono yangu, mafanikio yangu, katika jina la Yesu.
Weka mikono hii kwa mimi niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, utaibariki kazi ya mikono yetu, na chochote utakachotia mikono kufanya kitabarikiwa. Mtu huyu ametia mikono yake kulima, ametia mikono yake kufuga, ametia mikono yake kuanza biashara, ameanza biashara lakini kipato chake hakikai. Naitaka mikono yake ile ya kuzalisha fedha. Mara moja, wewe unayemfanya kila akishika hela matatizo yanatokea, umekaa kwenye mkono wake wa kulia, umekaa kwenye mkono wake huu wa kulia, unaleta magonjwa, unaleta changamoto mbalimbali kwenye familia yake. Kwenye huu mkono wa kulia, kwenye huu mkono wa kulia, huu mkono wa kulia, huu mkono wa kulia, imeandikwa, kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Mkono wake wa kushoto umeshikilia ndoa, hutaki pia afunge ndoa. Huo wa kushoto umemvalisha wewe pete ya ndoa. Nimeiona hiyo pete. Hiyo pete uliyomvalisha sababu hutaki aolewe. Hautaki aolewe. Huu wa kulia sababu umesema unataka apate tabu ili ahangaike, asiwe na hela kabisa, na umemwona ni mtu mwenye akili, ana mipango, ana malengo mengi. Sasa leo unaachia mikono yake, unaachia na ndoa yake.
Ulizuia elimu, unataka kuzuia na fedha. Ulizuia elimu, unataka kuzuia na ndoa. Ulizuia elimu, unataka kuleta vita kwenye uzao wake, kwa mtoto wake. Wewe, wewe, wewe unaachia vyote. Unamwachia mtoto wake, unamwachia Amneli. Amneli ni mtumishi wa Bwana. Amneli ni mtumishi wa Bwana. Amneli ni mtumishi wa Bwana, na yeye ameamua kumtumikia Bwana. Achia kila kitu. Huu mkono wa kulia na utaka, na mkono wa kushoto huu. Achia na ndoa yake. Achia ndoa hiyo. Achia ndoa. Nimesema achia ndoa. Nataka ndoa yake, nataka fedha zake, na mwanae umwachie. Hapo vipi? Anaolewa olewi? Anaolewa olewi? Kama hata mseme nikupe nyongeza. Mimi ndoa yake naitaka. Na mimi ndio nitakayemfungisha ndoa, sio mwingine. Mimi si ndo baba yake? Mimi ndio baba yake, nitamfungisha ndoa. Na nitasimamia kila kitu.
Nataka uchumi. Bado umeshikilia uchumi. Bado umeshikilia uchumi. Bado umeshikilia uchumi. Achia huo. Achia huo. Uchumi unaogeuza kwa moto. Na ugeuze uwe moto.
Leta ndoa hiyo. Achia mmewe aje. Mwakani mapema tu. Mwakani mapema tu. Mwakani mapema tu. Naandika listi ya ndoa za mwakani na ya kwake ikiwemo. Naweka listi ya ndoa za mwakani na ya kwake ikiwemo.
Kwa damu mwana kondoo na kanyaga wote
Anatakiwa amiliki kiwanja. Kila anapopanga kununua kiwanja, wewe unaitumia fedha yake unavyotaka.
chombo cha kufinyanzi inawapisha
Listi imeshaandikwa ya jina lake na mmewe. Mwakani mapema tu.
achia uchumi, achia uchumi.
La eh? La anafunga ndoa eh? La anafunga ndoa eh?
Huwezi kujificha.
Nikasema
Baba yake nimesema. Baba yake nimesema.
nyumbani kwao wote wafunge ndoa, hamna kufunga ndoa kwao.
Si kwao ndo wafungi ndoa, ila kanisani tunafunga ndoa. Kanisani wanafunga ndoa, kwao hawafungi sababu hamna kanisa kwao.
Hamna,
Zile ndoa za hospitali zinakoma leo.
hamna kufunga ndoa kwao.
Hatafungia kwao, atafungia kanisani. Hapa Lion of Judah. Hapa Lion of Judah. Hapa Lion of Judah atafunga ndoa. Baba lao nimeongea.
Bado naona bado umekaa kwenye uchumi, bado naona umeshikilia uchumi huo, umeshikilia uchumi huo.
Baba lao nimeongea.
Anza kuachia, anza kuachia kwa jina.
Mimi hapa baba lao.
Achia uchumi huo. Leo lazima
Na anatakiwa awe na kiwanja mapema tu.
uchumi huo. Leo lazima lazimisha wewe pepo, na kulazimisha wewe mzimu, na kulazimisha wewe jini.
Kiwanja mapema tu.
Pigwa te.
Kati ya mimi na yeye nani anidanganya? Hii mikono inafunguliwa. Achia. Na mshahara wake wa mwezi huo hautaugusa. Hautaugusa. Mipango yenu yote inaharibika. Naanza kuliombea fungu lake la 10 kabla. Naiombea ile 90%. Ile 90 iende kwenye malengo ya kununua kiwanja sawa sawa na alivyopanga. Ile 90 iende kwenye mipango na mahesabu ya kununua kiwanja kama alivyopanga. Iende ile njia ambayo Yehova ameikusudia. Huyu ni mmiliki wa nyumba. Sio chumba, ni nyumba. Na ibariki hii mikono na uzao wa tumbo lake. Ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe uliyeshikilia mkono huu wa kulia, waachie mara moja, watoke kwenye huu mkono sasa hivi, na ndoa iachiwe. Achia uchumi wake na ndoa yake. Naitaka ndoa yake. Miongoni mwa ndoa za mwakani na ya kwake naandika hiyo list. Sawa? Nyinyi ambao mnasemaga familia hii hawafungi ndoa, huyu mwanangu atafunga ndoa na mimi baba yake ndio nitakayemfungisha.
Hapa hapa Lion of Judah. Sawa? Namfungua mumewe popote pale alipo aanze kuja. Haraka. Mume kutoka kwa Bwana. Na waondoa vibaraka wenu mliowaweka njiani.